Ndugu mtazamaji, leo tena nimekujia na topic nyingine kutoka kwenye ile ya kwanza, lakini leo nataka nikujie na topic nyingine tena ambayo itakusaidia tena. Ninashukuru Mungu kwa wale ambao mnatoa maoni yenu na ninayaona na anayafanyia kazi. Mimi sifanyi kazi nikiwa na ugomvi na mtu. Nafanya hii kazi kwa moyo mweupe kabisa, na hiki ninachokisema silazimishi kila mmoja akikubali, lakini natamani mtu anayekikataa alete cha kwake, kwa sababu mimi ni mwanafunzi na ninatamani kujifunza pia kutoka kwako. Leo nataka nizungumze kuhusu mtu anayeitwa mtumishi wa Mungu. Hivi mtumishi wa Mungu ni nani? Je, mtumishi wa Mungu ni yule anayeshika Biblia? Je, mtumishi wa Mungu ni yule ambaye anasuti, anahubiri? Huyo ndo mtumishi wa Mungu? Je, mtumishi wa Mungu ni nani? Kuna kitu tunatofautisha hapa tunapokuja kuzungumzia kuhusu mtumishi. Simply naweza nikasema hivi, tunapozungumzia mtumishi tunamaanisha ni yule anayetumiwa na Mungu kutekeleza mapenzi ya Mungu. Yule ambaye anatumiwa na Mungu, iwe ni kwa siku moja au iwe ni kwa wiki, lakini tu anatumiwa na Mungu, anaitwa mtumishi wa Mungu. Kuna wakati Mungu aliongea na kichaka, kile kichaka kilifanya kazi ya Mungu. Kwa kila ambacho kinatumiwa na Mungu tunakiita mtumishi wa Mungu. Hawatumishi wa Mungu wamegawanyika katika maeneo tofauti tofauti. Wao watumishi wa Mungu wamegawanyika katika maeneo tofauti tofauti, lakini Mungu ana namna ya kuwasiliana nao wote. Watumishi wa Mungu wapo katika makundi tofauti tofauti. Ili uwe mtumishi wa Mungu, kushika Biblia sio kigezo. Wapo watu wanashika Biblia lakini sio watumishi wa Mungu. Wapo watu wanahubiri lakini sio watumishi wa Mungu. Na wapo watu ambao hawajawahi hubiri ila ni watumishi wa Mungu. Kwa mtumishi wa Mungu anakuwa ni mtumishi wa Mungu kwa sababu anatumiwa na Mungu, ndiye anaitwa mtumishi wa Mungu. Naweza nikasema mtumishi wa Mungu sio yule anayefanya kazi ya Mungu tu, kwa sababu unaweza ukafanya kazi ya Mungu alafu siwe mtumishi wa nani? Wa Mungu, na Mungu akakukataa siku ya mwisho. Ila yule anayemtumikia Mungu kwa mwongozo wa Mungu, kwa matakwa ya Mungu, ndiye anayeitwa mtumishi wa Mungu. Kwenye hili eneo tuna watumishi wa Mungu wa makundi mawili au matatu tofauti. Naweza nikasema tunao watumishi wa Mungu ambao Mungu anawatumia kwenye mambo ya mwilini, ana namna anavyowasiliana nao. Ni watumishi wa Mungu. Mungu ana namna anavyowasiliana nao. Kwa mfano nikusomee kitabu leo, nataka niwe nasoma Biblia. Siku nyingine nilikuwa sisomi kwa sababu lakini nataka niwe nasoma Biblia, labda kuna mtu atanielewa. Angalia kwenye kitabu cha Warumi sura 13, nitaanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Yani paka unaona kuna mamlaka, manake kuna mahali Mungu amehusika. Na njia anazohusika Mungu anazijua Mungu mwenyewe. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Angalia mstari wa 4. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Yeye ni mtumishi wa Mungu. Maana yake unapomuona rais Ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Hashiki Biblia, anaweza kaa naabudu miungu, anaweza kawa hajui chochote, kama nilivyosema kwenye klipu iliyopita ya kwamba nchi haijui Biblia, haijui Isaya, haijui Mungu. Lakini Mungu kuna namna ambavyo anadili na watawala. Kuna namna ambavyo anadili na watawala. Ndio maana nasema hawa watawala ni watumishi wa Mungu lakini katika mema. Kwa hiyo wabunge ni watumishi wa Mungu. Ukimwasi haijalishi amepita pita wapi, kuna namna Mungu anamuona mtumishi wake. Kuna engo Mungu anamtumia, kuna engo. Sisi tunaelewana vizuri. Ukimletea Biblia hakuelewi. Ukimletea Luka mtakatifu, Isaya hakuelewi. Ukimletea kora yako, ukamletea tai yako hakuelewi. Ila Mungu wa mbinguni ana namna ambavyo anawasiliana na watawala. Acha hawa wanasiasa wanaotuambia kwamba mhubiri wa kweli ni yule ambaye anaikemea siasa. No, it's not our job. Hawa wanasiasa hawashiki Biblia, wanaweza wakawa ni watumishi wa Mungu ambao Mungu anawatumia kuliko unavyowaza wewe. Ngoja nije kwa watu hawa ambao Mungu amewataja kama ni watumishi wake. Kwa mfano, angalia kwa mfano Farao. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 17. Kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 17 anasema hivi: kwa maana maandiko yasemaje juu ya Farao? Ya kwamba nalikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu litangazwe katika nchi yote. Kumbe serikali zote, ubishi wote tuliokuwa tunauona kwa Farao haukuwa wa Farao. Ukisoma Biblia utakuta Biblia inasema hivi, Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Mungu anaenda kuufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, manake Farao ni mtumishi wake. Anaenda tena kwa Musa, manake wapo akina Musa, wapo akina Farao, na wanaweza wakashindana, lakini bado wote wanafanya kazi ya Mungu. Mungu anamwambia Farao, nalikusimamisha kwa kusudi hili, upate jina langu litangazwe. Kwa Farao alikuwa ni mtumishi wa Mungu. No matter Musa angeendelea kusema namfyeka Farao, namchinja, namkatilia mbali, wewe Farao, wewe utaangamizwa. Lakini Mungu anasema Farao, nimekusimamisha. Kwa hiyo ukiona unashindana na mamlaka, unashindana na Mungu. Kubali, kataa. Na Mungu kama Farao tunajua alikuwa hajui Biblia, anamtukana Mungu wa Musa, lakini Mungu anasema mimi ndo nimekusimamisha. Farao ni mtumishi wa Mungu. Asikiaye na ajuaye, Farao ni mtumishi wa Mungu. Musa ni mtumishi wa Mungu. Maana yake wapo akina Musa, lakini wapo akina Farao. Kuna watu wanajaribu kuona kana kwamba wao ni wazuri kuliko rais, wao ni wazuri kuliko wabunge. Mimi nakwambia hata mbunge anakunywa pombe analewa, lakini Mungu anaweza kumtumia. Kwa sababu utumishi na kwenda mbinguni ni vitu viwili tofauti. Si kila mtu ambaye atamtumikia Mungu ataenda mbinguni. Usimwekee Mungu mipaka. Kuna watu Mungu anawatumia wamerewa, Mungu anawatumia. Kuna watu ni makahaba wako, lakini wewe fikiria, Farao anaabudu miungu, lakini Mungu anasema nalikusimamisha. Mungu, namsimamishaje mtu anaabudu miungu? Chinjiria mbali. Unamsimamishaje mtu ambaye aliwatesa watu wako? Chinjiria mbali. Mungu anakuambia ni mtumishi wangu. Kwa hiyo wapo akina Musa, alafu wako hawa ambao ni wafalume, ni watumishi wa Mungu kwa namna ya Mungu. Na hiyo namna hatuwezi tukaingilia, kwa sababu tukiwaangalia sisi hawafai, lakini tukiwaangalia kwa Mungu wanafaa. Mungu yeye anawaona wanafaa. Ndio maana ni vigumu sana kumjaji mtu. Ni ufahamu mdogo tu unaweza ni vigumu sana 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 sana. Angalia, kuna mtu wa pili anaitwa Nebukadreza. Nebukadreza yule mwabudu miungu aliyekuwa anachonga sanamu, Mungu anasema ni mtumishi wangu. Angalia kitabu cha Yeremia 25. Yeremia 25 mstari wa 9.
Yeremia 25 nikusomee mstari wa 9. Biblia inasema maneno haya. Yeremia 25 mstari wa 9. Angalieni, nitapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana, nami nitatuma. Mstari wa 9 anasema hivi, asema Bwana, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu. Mfalme wa Babeli, mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ha, mtumishi wa Mungu jamani, anawakoka wakina Shadraka na Abednego. Ha, mtumishi wa Mungu jamani, anapiga, anawatesa, anaabudu sanamu. Ni mtumishi wa Mungu huyo. Mungu sasa wa mbinguni anasema Nebukadreza ni mtumishi wako. No matter wewe unamjua Nebukadreza, mbona ni pepo yule, mbona mbinguni wanasema ni mtumishi wao. Sasa leo wakina Musa wanapambana na akina Farao. Sikiliza ndugu yangu, nitakwambia kipengele cha pili kwa nini tunatakiwa tuombe kwa Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye anayejua kudili na watumishi wake. Ndio maana ni vigumu sana kumhukumu mtumishi ambaye sio wa kwako. Mungu anajua namna ya kudili na watumishi wake. Sio, unanielewa? Kama Nebukadreza anaitwa ni mtumishi wa Mungu. Soma ni Yeremia 25 mstari wa ngapi? Wa 9. Anasema, nami nitamwandikia ujumbe kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakazi wa juu ya na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na sauti. Hey, wabunge, wewe. Mungu anao watumishi wake ambao kwa macho ya nyama haya tutawakataa. Ndo maana mambo ya Mungu ni asiri. Wewe ungezani watumishi wa Mungu wote washike Biblia. Wewe ungezani watumishi wa Mungu wote kuna watumishi wa Mungu Biblia hawaielewi. Kuna watumishi wa Mungu wanaelewa katiba tu, wanaelewa sheria tu. Watumishi wa Mungu hawa wanaweza wakafunga, wakapiga hata wachungaji wakafunga. Sasa Nebukadreza ndo amelitesa taifa la Israeli, ambao taifa la Israeli ni watu wa Mungu. Alafu Mungu anasema Nebukadreza mtumishi wa nani? Wa kwangu. Kwa hawa ni watumishi wa Mungu kwa namna ya Mungu. Unapopambana nao unapambana na Mungu. Wala usije ukaenda kwa Mungu. Wewe fikiria, juzi nilikwambia nikisema hivi. Angalia, Shadraka, Abednego na Meshaki wametupa kwenye tanura moto. Alafu Mungu haendi kumpiga Nebukadreza, anaenda kuzuia makali ya moto. Kwa nini? Kwa sababu Nebukadreza alikuwa anamtumikia nani? Mungu. Mungu hana watumishi wa vakora tu. Hana watumishi wale wanaosema sisi ni wenye haki. Sio hivyo. Kuna wengine ni wapagani, ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Kwa hiyo wanaweza akakutesa, wakakupeleka ukasema Mungu piga hao. Ndio maana unakuta mitume alikuwa anafungwa, Mungu alikuwa apigi Herode, alikuwa anaenda kuwafungua. Kwa sababu Herode na yeye kuna namna ni mtumishi wake. Herode alipotaka kujiinua sasa kuliko Mungu, akafie kwa kichwa. Unaona Mungu anavyojua kushughulika nao. Yaani Mungu kuna namna anajua kushughulika na watumishi wake hawa watawala. Nimekuonyesha Nebukadreza. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Cyrus kwenye Isaya 45. Huyu jamaa ni mpagani, lakini Mungu angalia anavyomwagia sifa ambazo hatujaiona kumwagiwa mtumishi mwingine yote. Anasema hivi, haya ndiyo Bwana mwambiao Koreshi Masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua. Huyu anayemwita Masihi wake sio mchungaji, sio nabii, ni mfalme tu mmoja, mwanasiasa mpagani. Alafu Mungu anamwambia nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo Paluza, nitavunja vunja vipande milango ya shaba na kukatakata mipango ya chuma. Sasa wapo watumishi wa Mungu ambao ukiwaangalia kwa nje usije ukafikiri wote ni wakina Musa. Ukiwaangalia kwa nje usije ukafikiri wote ni wakina nani? Ndio maana serikali inahitaji maombi. Kazi wanayofanya akina Mwalimu Mwakasege ni kubwa kuliko unayowaza wewe. Kazi ya kuliombea taifa kunamfanya Mungu abadilishe mawazo yao. Mungu ukiingia tu kwenye kiti pale kunakuwa na falme zinatafuta, kwa sababu hao watu hawana Mungu, hawana Roho Mtakatifu, hawana nini. Wanaweza kawa waabudu miungu wazuri, wanaweza kawa walevi, wanaweza kawa watesa watu, lakini Mungu yuko nyuma. Nimekuonyesha wafalme wakatili ambao Mungu anasema ni watumishi wangu. Leo nisikuchoshe, tukutane kwenye comment hapo chini.